Najua kwamba mahali ulipo una kazi nyingi unazozifanya, lakini ningeomba tu angalau dakika 2 unisikilize, alafu uendelee na kazi zako. Ujumbe huu unahusiana na jamii yetu sisi ambao tumetoka Afrika. Unajua, mara nyingi haya mambo huwa yanatokea. Tumeanza kuja Marekani tangu miaka 2000 kama sijakosea. Naamini kabla ya hapo kuna wengi walikuja, lakini si kama tulivyokuja sisi. Ina maana wengi waliokuja kabla ya hapo zilikuwa ni familia za kuhesabika. Lakini kitu ambacho kinanishangaza na kinaendelea kuzunguka katika akili yangu ni kwamba watu ambao waliobaki Afrika, ukibahatika katika familia wewe umetangulia umekuja Marekani ama Ulaya sehemu yoyote, nafikiri hata ungekuwa nani usingeweza kumsaidia kila mtu. Hata ungekuwa nani, labda Mungu peke yake. Lakini kama binadamu ambaye una limit, kama binadamu ambaye kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi kujifanyia kwa sababu huna uwezo, huwezi kumsaidia kila mtu na huwezi kumpigia kila mtu simu, haiwezekani. Kuna watu ambao mara kwa mara huwa unaongea nao na watu wengine ni kama umewasahau, lakini hiyo haifanyi kwamba nyie msiwe ndugu. Hiyo haifanyi kwamba aliyekuwa mjomba wako asiitwe mjomba wako, aliyekuwa shangazi yako asiitwe shangazi yako, yule ambaye ni kaka yako asiitwe kaka yako. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu walio wengi ambao walibaki huko Afrika wakibahatika na wao kuja Marekani, mara nyingi wanakuwa na ile hali ya kukataa kuongea na watu, wanakuwa na ile hali ya kukaa kimya, ni kana kwamba amekania tangu alipokuwa huko. Anasema huyu jamaa alikuwa anipigii simu, huyu jamaa hakunitumia pesa, kwa hiyo na mimi nikifika huko siwezi kumtafuta, siwezi kumpigia simu, nitakaa hivyo hivyo tu na maisha yanaendelea. Ni kweli hujadanganya, lakini tambua unavyomlaumu ndugu yako na wewe utalaumika, kwa sababu alikuja kama wewe ulivyokuja. Na inawezekana ulimlaumu kwa sababu hujaelewa mazingira aliyokuwa anaishi, mazingira, maisha aliyokuwa anapitia. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu na wewe umefika. Naamini utajifunza kitu na utaelewa. Lakini ubaya zaidi, wale ambao wamekuja kidesign hiyo kwamba hawataki kuongea, hawataki kuzungumza na ndugu zao, kisa tu walivyokuwa Afrika, hakumtumia pesa, hakuwa anaongea naye. Kwa hiyo anaamua kumaliza undugu kabisa, undugu haupo. Kitu kilichopo ambacho ni zaidi kibaya, baada ya kugundua ukweli, huyu mtu haji kusema kwamba bwana, yale mambo yaishe. Baada ya kujua ukweli, nimegundua kwamba mimi ndo nilikuwa na makosa. Wanakaa kimya, wanauchuna, wanapuzia, wanakuwa na kiburi fulani. Lakini ukweli ni kwamba nchi mbili na mambo mawili, miji miwili na mambo mawili. Tulipotoka kuna watu wengi walidhani kwamba akija Marekani maisha yake amemaliza. Akienda Ufaransa, akienda Ubelgiji, akienda Australia, akienda Canada, akienda wapi, maisha yake amemaliza.
Lakini yale yalikuwa mawazo, kwa sababu unaongelea sehemu ambayo wewe hujaifika. Kitu ambacho nataka nikiongee ni kwamba tusameane, tuchukuliane madhaifu yetu, kwa sababu unayemlaumu leo, tambua kwamba wewe kesho utalaumiwa, kwa sababu ni yale yale, ni njia ile ile ambayo na wewe utapitia. Kuna watu ambao hutaongea nao, kuna watu ambao hutawatumia pesa, na kuna watu utawatumia pesa, na kuna watu utaongea nao. Kwa hiyo tusiweke bifu ambazo hazina maana, tusivumishe kitu ambacho hakina umuhimu. Tuangalie maisha na udugu ubaki pale pale. Kama ni kuwasiliana tuwasiliane, kama ni kusaidiana tusaidiane. Hiyo ni sehemu ya maisha. Tusionane kama maadui. Ulibaki mimi nikatangulia, ama wewe ulitangulia mimi nikabaki. Lakini baada ya kufika nilikuja na hasira, nikahisi kwamba wewe hukutaka kunisaidia tu, nikahisi kwamba wewe hukutaka kuongea na mimi tu. Baada ya kufika hapa nikagundua kwamba kulikuwa na sababu iliyokufanya usiwe unaongea na mimi. Kwa hiyo ile kujishusha, kusema kwamba tuyasahau yote tugange mapya, maisha yaendelee, hilo ni jambo bora kuliko kuwekeana hasira, kuliko kuwekeana beef ambazo hazina mbele wala nyuma. Na mimi ujumbe huu popote ulipo, usikae nao peke yako. Share kwa ndugu yako ambaye yuko Afrika, share kwa ndugu yako ambaye yuko hapa Marekani, kwa sababu video hii inahusu watu ambao wako nchi za wageni, na maana huku Ulaya ama Marekani, na watu ambao waliobaki Afrika. Tuliacha ndugu na wao ndugu zao wako huku. Kwa hiyo ile roho ya kuja na kisirani na watu wa Ulaya, kisa hawakuwa wanaongea na wao, kisa hawakuwatumia pesa, tuachane nayo. Ile ni roho ya kishetani. Baada ya kufika na baada ya kujua ukweli, tuyaache mambo mengine na maisha yaendelee. Mungu akubariki sana. Share video, like na comment. Usikose pia kusubscribe.